Ndugu mtazamaji wa Boss TV, kwa jina naitwa Tekla Robert na hapa tuko katika kisiwa cha Zanzibar, maeneo ya Forodhani. Tunataka kuwazungumzia watoto mfanano. Kwa hiyo twende tukaone. Habari?
Nzuri, mambo.
Poa. Tunataka kujua zaidi kwa nini watoto wale wanazaliwa na kuwa na mfanano, changamoto zao, yani.
Sasa kwa kuanzia kuhusu swala la mtoto mfanano, actually bado research zinaendelea kufanywa. Hakuna ile exactly data ambayo inasema labda ukifanya kitu fulani unapata mtoto mfanano, wala hakuna evidence yoyote inaonyesha kwamba labda kuna heredity.
Labda ungeweza kutuelezea kidogo maana heredity kwa ajili pia na ndugu
Yeah, yani tukisema labda masuala labda ya sema heredity in Kiswahili tunasema kitu gani? Yani urithi. Yani hakuna research iliyotoa confirmation kwamba labda kuna kurithi, labda unaweza kama mimi mama labda na mfanano nikizaa mtoto labda na mwenyewe ana mfanano. Hakuna research hiyo ina confirm, kwa sababu mimi binafsi nina mtoto wa kazani yangu ni mtoto mfanano, amebakwa lakini amezaa mtoto ambaye yuko normal. Kwa hiyo doesn't mean kwamba kuna heredity hapo, sawa? Kwa hiyo research bado zinaendelea kufanywa, lakini so far research zinazofanywa, yani zilizofanywa, wanasema kwamba labda mwanamke ambaye amejifungua akiwa na umri mrefu inaweza ikasababisha kwamba azae mtoto mfanano. Lakini pia hizi dawa ambazo tunazitumia, unajua wanawake tunatumia dawa nyingi, pengine za majira na nini, iko haja ya kuangaliwa hizi dawa ambazo zinazotumiwa, inaweza ikawa pia ni moja ya sababu ya kusababisha.
Kweli.
Lakini pia tunavyojua sasa hivi kuna makemikali mingi, mavyakula tunakula, umeona, na hawa watoto wanaendelea kukua, yani ongezeko linaendelea kuzidi. Na kwa research iliyofanywa na Damarisa inaonyesha dhahiri kwamba Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tumeshafikia kwenye pointi ya kuwa tuna watoto wengi, yani wanaozaliwa wengi watoto mfanano.
Labda ungetuambia changamoto zao na kwa nini mpaka inafikia wazazi wanawatenga hawa watoto.
Yes, unajua mzazi kama mzazi, hakuna mzazi ambaye anatarajia kumpata mtoto ambaye labda atakuwa anahitaji, atakuwa na special needs. Tukisema special needs maanake ni mahitaji ya ziada, sawa? Kwa watoto wa kawaida wao wanahitaji mahitaji ya kawaida, lakini kwa watoto kama wale mfanano wanahitaji extra care, wanahitaji mahitaji ya ziada. Kwa hiyo mzazi mwenyewe akishakuwa na mtoto kama yule, kwanza psychological anakuwa hayuko sawa, yeye mwenyewe anakuwa na tension zake, lakini mwenyewe pia anakuwa na hofu kwamba hata jamii inamchukuliaje. Lakini pia wengine tumeangalia uchunguzi kwamba wengine mfano kwenye familia mama anakuwa anapata malalamiko mengi kutoka labda kwa baba, labda anaambiwa kwamba yeye ndo sababu ya kuzaa mtoto kama yule, sawa. Kwa hiyo changamoto wazazi wanapata nyingi. Kwanza wazazi hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na lile suala lenyewe, lile suala la Down syndrome. Hajui sababu inasababishwa na nini, lakini hajui yule mtoto pia amlee vipi, lakini pia amsaidie vipi yule mtoto kwenye kufikia malengo yake ya maisha, kwa sababu ni mtoto kama watoto wengine, isipokuwa tu wao wako characterized kwa njia ya kwamba wako slow learners. Tukisema slow learners ni kwamba upeo wao wa kufahamu uko mdogo kulinganisha na watoto wa kawaida, therefore wanahitaji msaada mkubwa.
Je, kwa mfano Mungu amekujalia umepata mtoto kama huyo, wewe yani kwa haraka haraka ungejichukuliaje au ungesemaje?
Unajua kusema na kutenda ni vitu viwili tofauti. Mimi kama mzazi pia, mbali ya kwamba nawapenda watoto na nahitaji kuwasaidia, obviously mimi mwenyewe pia nitakuwa, yani kama nitashtuka kwanza, lakini pia na mimi nitakuwa affected psychological, lakini kwa vile mimi ninauelewa kuliko yule mzazi ambaye hana uelewa, kwa hiyo mimi kwangu mimi haitokuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanasaikolojia na ninajua kwamba ikiwa kuna tension fulani, mimi nahitaji kuwa napata msaada wa mtu mwingine wa ziada ambaye anaweza kunipa ushauri na siri. Lakini pia ni kwamba nitazidi kusoma, kwa sababu bado nasoma kuhusiana na watoto mfanano kwenye mitandao, sawa, na nina nia ya kwenda kusoma zaidi darasani, hata kwenye master yangu nikisomea watoto mfanano nitakuwa na uelewa mkubwa ambao uelewa huu unaweza ukasaidia katika jamii yangu ya Tanzania kuligundua au kulisolve ili swala la watoto mfanano.
Tukiwa na watoto kama hawa wa mfanano wanavyoitwa, tunaona ni kama hawana faida katika jamii, sababu wengi wanakuwa hawafanyi makazi, wako tu nyumbani wanaranda mpaka wanazeeka, mwisho unafikia hatua ya kufa. Je, kama wewe unaweza ukatuambia vipi ili na watoto mfanano Tuone kama ni binadamu wengine, wao wanafanya kazi, wawe kama sisi, watangazaji, walimu. Labda unaweza kutupa elimu kuhusu maisha.
Experience yangu ya watoto mfanano, kwanza nilianzia kujitolea katika taasisi moja inaitwa ZADO, ilikuwa Kibweni. Hii taasisi ilikuwa ina kama center, yani kama shule inawalea wale watoto, sawa. Lakini nilichokiona kwamba kwenye elimu yetu ya Tanzania, hususan hata elimu yetu ya hapa, ni kwamba wale watoto wana challenge zao, wana vipaji vyao, wako vizuri kwenye vipaji kuliko kwenye ile elimu ya darasani, labda elimu ya biology, ya chemistry, ya history, sawa. Kwa hiyo kuna haja ya serikali kuhakikisha kuiangalia au kuireview ile education system ya wale watoto, na wale watoto wanatakiwa wawe based kwenye masuala ya talent yao, wawe na walimu ambao wanaweza kuwasaidia kuwa shape kwenye talent yao. Na katika tabia moja ya wale watoto ni kwamba mimi kama nitakuwa na kipaji cha uigizaji au cha kucheza, yule mtoto nikimfundisha yeye anakuwa anajua kucheza zaidi kuliko mimi. Hiyo ndio sifa yao moja. Kwa hiyo hawa watoto, kama kuna watoto wa mfanano wenye fani ya uchoraji wa hina au uchoraji wa picha tofauti, tuwaekeze, tuinvest kwa wao kusomeshwa kwenye yale masuala ambayo yatamletea tija, ambayo anaweza baadaye kujiajiri mwenyewe. Na katika wale watoto sio kama hawana, wale watoto wana akili zao. Tatizo lao kubwa wana slow learners, ile capacity yao ya kujifunza iko ndogo. Kwa hiyo wanahitaji ile jitihada kubwa ya wao kuwezeshwa kufikia lile lengo lao.
Sawa, umeongea mingi, tumekusikia. Labda ungeweza kutupa ushauri kwenye jamii na serikali wafanye nini ili watoto hawa mfano waonekane kama ni watoto wengine au kama ni watu wengine katika hii dunia.
Kwanza kuanzia kwa serikali, kama nilivyosema, kwanza iko haja ya kureview ile education system yao, kwa sababu sasa hivi wako kwenye system ya inclusive education. Hii inajumuisha watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali katika darasa moja. Ukiangalia tu kwa haraka haraka ni kwamba hakuna mwalimu ambaye anaweza kuconcentrate kufanya, yani akamsomesha huyo Down syndrome, akamsomesha labda mwenye ulemavu wa kuona, akamsomesha labda mwenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo iko haja ya kuandalia mazingira mazuri hawa watoto mfanano, kwa sababu wao hawana mental disorder. Kwa hiyo tukiwaandalia mazingira mazuri, tukawabadilishia education system yao, naamini itakuwa ni chachu kubwa kwa jamii. Kwa mfano juzi tu kuna Marekani, kuna mtoto mmoja mwenye Down syndrome, ni mkubwa kidogo, nadhani ni mkubwa, amepata tunzo ya mjasiriamali mkubwa, yani tunzo za taifa, sawa, ni international awards.
Wow. Nzuri.
Hii inaonyesha kwamba wanaweza, ni entrepreneur. Sijui alikuwa anafanya skills gani, lakini inaonyesha dhahiri kwamba alikuwa na talent, labda pengine anatengeneza vitu fulani. Kuna mmoja wa Down syndrome pia, yeye anafanya kama sarakasi fulani, mwanamke mkubwa tu, anafika miaka 20. Kwa hiyo anapata kipato kupitia ile sarakasi zake, anapata kipato, hata kupata exposure, networking, na kwao ana earn income. Kuendea kwa upande wa familia au kwa jamii, kwanza jamii tuwe na uelewa mkubwa kwenye suala la watoto wa Down syndrome, watoto mfanano. Lakini pia la pili ni kwamba sisi sote tuna uwezo wa kuzaa mtoto wa Down syndrome. Therefore hatuna haja ya kuwabagua, hatuna haja ya kuwanyanyasa, lakini pia hatuna haja ya kuwanyanyapaa, lakini pia hatuna haja ya kuwafanyia vitendo vya ukatili, kwa mfano kuwafungia ndani, kuwabaka, sawa, kwa sababu wao ni watoto kama watoto wengine. Lakini jambo la pili ni kwamba hii tabia ya watu kuwatumia, kwa sababu moja ya tabia, yani moja ya unasema tabia au interest za wale watoto ni kucheza, wanapenda music sana. Asilimia nafika 80 ya wale watoto wote wanapenda music. Therefore jamii tusiwachukulie ile talent yao waliokuwa nayo ya kupenda music, halafu sisi tukawarekodi tukaanza kutuma WhatsApp kama tunaamua, yani kama tunawafanyia masihara, hey, muone huyu anacheza. Hasa kwa mtoto Sudi. Sudi tunamuona katika mtoto mmoja mfanano ambaye ana kipaji kikubwa cha kucheza na cha kuimba ni Sudi, lakini jamii inamchukulia vibaya, inamchukua Sudi kwenye matamasha mbalimbali, wanamchezesha, umeona, lakini wao wanamfanyia kama ni vichekesho, lakini pia wanamrekodi, baadaye wanamcheka, wanaandika muone huyo, sijui wanamuita majina zombi, sijui majina fulani, yani majina mabaya mabaya.
Sema kama ni vichekesho.
Therefore jamii nadhani ni muda muafaka Kwetu kuwa kujua kwanza, lakini pia kusoma mambo mbalimbali yanayohusiana na watoto mfanano. Kama nilivyokuambia, wewe unaweza kupata mtoto huyu, mimi naweza kupata mtoto. Kwa hiyo tusimfanyie mwenzetu jambo ambalo sisi hatupendi kufanyiwa. Kwa hiyo ni hilo.
Nashukuru ndugu mtazamaji wa Boss TV, tumeona jinsi mwalimu wetu na mwanasaikolojia wetu jinsi alivyotuelezea kuhusu watoto hao wa mfanano. Kwa hiyo tunaomba kama we ni mzazi au mlezi, kama una mtoto nyumbani kwako mwenye tatizo hili la mfanano, jamani, msimfungie ndani, mpelekeni mashule, kuna walimu tofauti tofauti ambao wamesoma mambo kama haya. Na pia kama mzazi unaona mtoto wako ana hichi kipaji, naomba usimfungie ndani, usimdharau ukamwona yani hana akili na hafai. Naomba kiendeleze hicho kipaji.